Lakini leo nimewakilisha familia kwenye haya maombi ya awali au tuseme hearing ya mwanzo ya kesi hii. Na labda tuseme kwamba sisi kama familia tuko pamoja na ndugu yetu, tuko hapa tunamsapoti, na kama tunavyojua bado hajarudi nchini, bado anaendelea na matibabu kwa Ubelgiji. Na inaonekana kesi imeanza, na kakaangu Alute, kaka yetu ndo anamsimamia katika kesi hii. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba kama ilivyotokea leo imeahirishwa mpaka Ijumaa ya wiki ijayo, ndio jaji ataweza kusikiliza hoja za pande zote mbili. Kwa hiyo labda niseme tu sisi tunatoa shukurani labda kwa wananchi wa Tanzania, kwenu nyinyi waandishi wa habari kwa kulikava hili swala, lakini vile vile tunaendelea kuomba kwamba hatimaye mwisho wa siku labda haki itatendeka. Tunajua ndugu yetu ameumia, kulikuwa na jaribio la kumuua, lakini vile vile Mungu akawa mkubwa, ameendelea vizuri kiafya na mpaka sasa anatembea. Lakini imetokea ile swala lingine la nafasi yake ubunge kuvuliwa, amevuliwa ubunge na ndio swala liko mahakamani. Kwa hiyo labda nisingependa kuongelea sana yanayoendelea mahakamani. Ni itoshe tu kusema kwamba sisi kama familia tuko pamoja na ndugu yetu.
Labda yeye tarehe ya kurudi nchini alitaja kabla kuvuliwa ubunge. Kwa vile amevuliwa ubunge na kuna kesi mahakamani, pengine hajategua tarehe hiyo na kurudi kabla tarehe 7 Septemba.
Yale ya kurudi labda nisingependa ku comment kuliongelea hilo kwa sababu yani kama mnavyojua ilisemwa hiyo tarehe, lakini habari zikipatikana watu watakuwa updated, watu watapata taarifa kamili. Lakini unajua haya mambo ni mambo mengi yanahusika. Kama sasa swala hili nafikiri alivyosema anarudi hiyo tarehe 9 Septemba. Mambo haya ya ubunge kuvuliwa na nini ilikuwa bado haijafanyika. Sasa kwa hiyo itoshe tu kusema hilo taarifa zitatolewa. Kama ni tarehe hiyo watu watakuwa informed kwamba ni tarehe hiyo anakuja. Lakini kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyosema tuko hapa mahakamani kwa ajili ya hili shauri ambalo limeanza leo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.